Aya, sasa ni taarifa njema mtazamaji.
Na ni kwamba Eliud Kipchoge na Mkenya mwenzake Vivian Cheruiyot walitamba leo katika mashindano ya mbio za marathon za London zilizoandaliwa leo nchini Uingereza.
Kipchoge alitoa ushindi katika kitengo cha wanaume huku Cheruiyot akionyesha weledi wake katika kitengo cha wanawake.
Aidha, mbio hizo zilipeperushwa moja kwa moja na runinga ya Citizen.
Mashindano ya mwaka huu yalikuwa yamepigiwa upatu wiki moja baada ya wanariadha wa Kenya kushindwa kutamba katika mbio za marathon za Boston. Eliud Kipchoge, bingwa wa Olimpiki, alikuwa anajitosa uwanjani kwa mara ya kwanza msimu huu. Baada ya kilomita 5, Adola Guye kutoka Ethiopia akachukua uongozi. Kipchoge akampita na kudhibiti mbio hizo. Kitata Tola kutoka Ethiopia akamuinda Kipchoge huku akinuia kuwapokonya wanariadha wa Kenya fursa ya kung'aa. Lengo kuu la kundi hilo lililokuwa likiongoza lilikuwa kuvunja rekodi ya dunia, lakini kasi yao ikapungua baada ya kilomita 21. Kipchoge mwenye uzoefu katika mbio za masafa marefu akaonyesha weledi wake na kuinyakulia Kenya taji la wanaume la mwaka huu katika muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 17. Tola alimaliza katika nafasi ya pili huku mwenyeji Mo Farah akiridhika katika nafasi ya tatu.
A royal day in the capital. Eliud Kipchoge, the winner.
I enjoyed the race. I enjoyed the race very much. That's why I'm still enjoying the winning, and I'm happy to be the third to win for the third time in London.
Katika mbio za wanawake kama kawaida, Keitany Vivian Cheruiyot, Gladys Cherono na Brigid Kosgei walikuwa katika kundi lililokuwa likiongoza. Tirunesh Dibaba kutoka Ethiopia akachukua uongozi baada ya kilomita 10, lakini baada ya kilomita 15 Keitany akachukua uongozi hadi kilomita 35 huku Dibaba akionekana kulemewa na kasi ya mbio hizo. Joto kali na mwendo wa kasi wa hapo awali ukaonekana kumzidia nguvu Keitany na akaanza kufifia. Vivian Cheruiyot aliyenyakua ushindi wa mbio za mwaka jana za Frankfurt nchini Ujerumani akapata mpenyo na kutoa ushindi katika muda wa saa 2 dakika 18 na sekunde 31 huku Brigid Kosgei akimaliza katika nafasi ya pili. Tadelech Bekele alimaliza katika nafasi ya tatu.
She is a world-class marathon runner. That is the fourth fastest woman in.
Ushindi huo wa wanariadha hao wawili ulisherehekewa mjini Eldoret huku shughuli zikisitishwa ili kutazama mbio za London Marathon zilizokuwa zinapeperushwa moja kwa moja na runinga ya Citizen TV. Bernard Ndong, Nipashe Wikendi.